Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Ningependa niseme ukweli, kwa sababu mimi natoka sehemu hii. Wananchi wanasumbuliwa sana na mamlaka za serikali, wanaviziwa viziwa hapa. Unajua mimi na tatizo moja na siwezi kubadilika kwa umri huu, na tabia ya kumwambia mtu ukweli. Watendaji wetu kama mishahara haitoshi, muombe tuwapeleke Dodoma ambako pesa zinalipwa nyingi, mtoke mipakani. Hawa watu tatizo moja mimi ningeweza kumezea, tatizo la mitandao, tatizo la WhatsApp, tatizo la simu. Hawa watu wakishawapa pesa wanatujulisha. Yaani wakikupa pesa ananitumia, na sisi wengine simu zetu zinajulikana. Unajua umaarufu una tatizo lake. Ukishakuwa maarufu kila mtu anajua simu yako. Ukienda kwenye mtandao ukatafuta simu ya waziri yoyote utaipata kwenye mtandao tu, hata shule alikosoma. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaeleze, kuna wengine wawili rafiki zangu niwaita kawaambia, jamani angalieni. Sasa mwenzangu anakwenda kutoa maamuzi magumu. Mkurugenzi, wanasema hapa kuna tabia sio nzuri. Nenda urudi, walioko chini ya wizara yangu na wenyewe wachukulie maamuzi magumu. Itakuwaje huku wachukue maamuzi magumu alafu mimi nianze kubembeleza? Hata nielewaje? Na wewe fuatilia. Kama kuna mtu kama mke wa mfalme ilidaiwa kwamba anatembea na kijakazi. Jopo la majaji wale wazee na wachawi wa nyumba ya mfalme wakamwambia mfalme, si kweli, malkia atembei na vijakazi. Hukumu. Wakasema kile kitendo cha kuhisiwa, kwamba anatembea na kijakazi, mfalme kinamuondolea sifa. Yaani wala msiisiwe. Na ili usiisiwe, ondoa ishu mezani haraka. Unakutana mtu, kusaidia nini? Kibali, aya ngoja hapa. Okay, nenda bwana. Kusaidia nini? Ndio hiyo. Lakini ukimwambia njoo kesho muone Bakuza, utapata dhambi ya mke wa mfalme, ile kuhisiwa. Malkia hapashi kuchekacheka na vijakazi. Hapashi kuchekacheka na vijakazi. Mara wakupiga kwenye bega, mwingine mkono upiga bega, unateleza unapiga hapa. Lakini mimi niwaambie, narudi tena, kwa sababu kama mipaka haifanyi kazi vizuri, napaswa kurudi. Na mkurugenzi urudi, lakini kama hujarudi uulize, usome WhatsApp. Ukirudi lazima urudi na kichwa cha mtu. Kama usiporudi na kichwa cha mtu hapakutosha hapo.